Wote twende pamoja, twende pamoja, tuende na VETA tujenge nchi. Wote twende pamoja, twende pamoja, tuende na VETA tujenge nchi.
Namna ambavyo VETA inajitahidi kuhakikisha kwamba inapanua utoaji wa mafunzo ya ufundi stadi katika nchi hii, kwa maana moja ya kujenga vyuo vya ufundi ambavyo vinamilikiwa na serikali, na sasa tuko katika mchakato wa kujenga vyuo vya mikoa na vya wilaya, na mikoa ambayo tunaijengea ni mikoa mipya, iliyo mipya kwa maana sio kwa kuzaliwa jana au nini. Kwa mfano tuna mikoa kama Geita, Simiyu, Rukwa tunajenga chuo kule, na vile vile tumeanza kujenga katika wilaya kwa mfano Chato, na sasa tuna mchakato wa kujenga katika wilaya ya Kongwa, Ngorongoro, Kasulu na Nyasa. Lakini vile vile kuna vyuo ambavyo tunataka kuvijenga katika mpango wa ubia na sekta binafsi ili kuhakikisha kwamba tunatoa nafasi hivyo. Kwa hiyo kuna vyuo vingine vine viko katika mchakato huo wa kufanya. Kwa hiyo hili ni eneo moja ambalo Mheshimiwa Naibu Waziri tunalishughulikia. Nia yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba ifikapo pengine mwaka 2020 wale wanafunzi wanaochukua kozi ndefu na kozi fupi waweze angalau kuweza kufika karibu 700,000, ambapo tutakuwa tumetoka karibu kwenye 200,000 hivi, kwa kushirikiana na sekta ya umma na sekta binafsi. Lakini eneo lingine ambalo tunataka tunalolishughulikia ni uboreshaji wa mafunzo yetu, ubora. Na katika eneo la ubora tunaangalia kuhakikisha kwamba vyuo vyetu vinapata vifaa vya kisasa ili kusudi tuweze kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanaotoka au wahitimu wetu wakitoka waweze kuendana na teknolojia ya kisasa. Lakini katika kuboresha vifaa hatuangalii hicho kitu kimoja. Tunaangalia kwa sababu serikali, sisi kama VETA hatuna fedha ya kutosha. Kwa hiyo tunashirikiana na sekta binafsi. Sekta binafsi kwa maana kwamba wanafunzi wetu watapata nadharia, wakitoka katika nadharia wakati huo wanapata mafunzo katika viwanda. Kwa hiyo wanapata nadharia na kwenda vile vile kufanya mazoezi, niseme kitu kama hicho, katika eneo la viwanda ambao wana teknolojia ya kisasa.